Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jehovah God. Tunakuabudu kwa maana unaweza. Hakuna aliye kama Bwana wa mabwana. Nishike mkono Bwana, mwambie nishike mkono Bwana,
Nishike mkono,
naomba nishike mkono Bwana.
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono,
Simama useme hivyo, wacha liwe ombi lako. Naomba nishike mkono Bwana,
nishike mkono,
mkono Bwana,
nishike mkono.
mimi siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe,
Siwezi Bwana,
siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Amen. Amen. Kunao watu 15 ambao Mungu ananiambia kwamba watu hawa 15 ni watu ambao kuna kitu ulikuwa unagojea na umegojea, lakini mpaka saa hii ulikuwa na uhakika ya kwamba kitaingia, ama ulikuwa na uhakika ya kwamba hili jambo litatendeka, lakini umegojea, umegojea, even now hilo jambo halijatendeka, na unasikia moyo wako uko chini, maana kuna mahali fulani ambao ulikuwa uzibe mianya, lakini kile kitu bado, na unaangalia simu, unaangalia na hakuna kitu ambacho kimefanyika. Nasikia Jehova akiniambia nikuambie uje kwenye madhabahu niweze kunena neno juu ya maisha yako. Watu 15 ambao kuna kitu umekuwa ukisubiri na umegojea, na kuna mianya ulikuwa uzibe, ama kuna kitu kilikuwa kifanyike, lakini umegojea na unaona kana kwamba wewe ni wangu Bwana,
Wewe ni wangu,
wewe ni wangu Bwana, wewe ni wangu. Mimi ni wako Bwana,
mimi ni wako,
mimi ni wako Bwana, mimi ni wako. Mwambie nisaidie Bwana,
nisaidie,
nisaidie Bwana, nisaidie. Mwambie simama nami Bwana,
simama nami, simama nami Bwana, simama nami.
Mwambie unitetee Bwana,
unitetee.
Mwambie kutoka ndani ya moyo wako, Bwana unitetee. Mwambie sina mwingine Bwana, mwingine, sina mwingine Bwana, sina mwingine.
sina
Mwambie nisaidie Bwana,
nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie.
Nasikia Mungu akiniambia ya kwamba kuna roho ambayo imekuwa ikifanya kazi ya kuchelewesha mambo yako.
Mungu anaweza akaongea, lakini kitambo upate kile Mungu amesema, kitambo ufike mahali unaenda, kuna spirit ya kuchelewesha mambo yako. Ndoto umeiota ni nzuri kabisa, lakini kuna spirit ya kuchelewesha hayo mambo. This is the day that the Lord has made, ili uweze kukwamuka kwenye hayo mambo na kwenye hayo maroho. Umeachwa kwa kiti na wewe ni mmoja wao wa wale ambao hata Mungu akiongea inachelewa sana baraka yako, kinachelewa sana kile unahitaji. Ninaomba ujiunge na hawa tuweze kumwamini Mungu pamoja. Anaweza akaongea. Kuna mtu ambaye alimsaidia Daudi. Wakati mmoja Daudi alikuwa vitani na huyu mtu mzee akamsaidia Daudi, lakini Daudi alichelewa kumkumbuka yule mzee. Wakati alikumbuka wema wa yule mzee, tengeneza sauti yangu tafadhali, ama uinue kiasi na uongeze bass kiasi ya wakati Daudi alikuja kukumbuka huyu mzee, tayari miaka yake ilikuwa imeenda sana. Na wakati Daudi alimtumania, alimwambia, mimi David nimeshazeeka, ulimi wangu hata utabui kitu kitamu na kitu ambacho ni kichungu. Daudi, enda na kijana yangu akafurahia kwa niaba yangu. Ninataka nikutangazia siku ya leo, baraka yako ni yako, sio ya watoto wako. Kilicho chako ni chako, sio cha watoto wako. Na ninatangaza kuanzia siku ya leo, utakumbukwa kwa haraka, utatendewa kwa haraka, utapokea kwa haraka. In the mighty name of Jesus, ninaachilia the speed anointing, roho ya kuharakisha mambo yako, roho ya kuspidisha mambo yako, in the mighty name of Jesus. Roho ya kuchelewa cheleweshwa ninaikataa from today, ninailaani from today. Iondoke in your life, iondoke in your marriage, iondoke in your careers, iondoke in your ways, iondoke kwa biashara zako, in the mighty name of Jesus. Ahadi ni nzuri, lakini kutimia zinachukua muda sana. Wakati mwingine mpaka unashuhudia kuna kitu umegojea, but unapata hakifiki kwa wakati unaofaa. Watu wainue mikono mbele za Bwana waseme, this is my time. Sema, this is my hour. Sema, this is my week. This is my day. This is my year. Sema kwa nguvu, this is my time. This is my hour. This is my day. This is my week. This is my month. This is my year. Sema, this is my year. This is my day. Anayejua hii ni mwaka yake, anayejua hii ni wiki yake, anayejua hii ni ndio saa yake, anayejua hii ndio siku yake. Nataka uinue mikono, wachana na mwenzako, anza kutangaza wakati wangu ni huu. Anza kudeclare this is my time. Shetani hautazuilia tena. This is my time. This is my year. This is my hour. Lazima hili jambo litendeke. Anza kutangaza hivyo, my friend, in the mighty name of Jesus. Kitu kinatendeka leo, kitu kinatendeka leo. Hakuna hindrance tena, hakuna delay tena, in the mighty name of Jesus. Na kuamua baraka zako, na kuamua ushindi wako. Declare, declare, declare. Ambia shetani achilia. This is my time. This is my day. This is my year. This is my month. This is my week. Anza kutangaza hivyo. Naona anachukua simu yako, ameanza kuandika message. Ninaona ameingia kwa M-Pesa, anaanza kutuma hiyo pesa, anaanza kutafuta your account, anataka kutuma na account, atatuma na KCB, atatuma na Equity, atatuma na Family Bank, atatuma na Western Union. Yes.
My God, yes, my God, yes, my God. In the mighty name of Jesus, this is the time, this is the year. This is your day, my sister. This is your day, my brother. Hiyo kesi haitaendelea tena. Unaenda kupewa haki yako. Hautanyanyazwa tena, hautacheleweshwa tena. Ninakutangazia leo, wiki hii tunayoingia, mambo yako yatakuwa sawa. You will know Mungu alitumana kwa ajili yako. Nataka nitangaze leo, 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 leo. Yes, Lord. Let your money be released. Let your money be released. Let your money be released. I command them, wherever they are, let them release your money. Let them release your money. Let them release your money from today in the name of Jesus. Let them release your money from today in Jesus' mighty name. Shakara maganda. Rima kapaseketerebezeketayarabazia. Mambo ya kukawia kawia kawia, mambo ya kuambiwa ni kesho ni kesho, ni wiki hii ni wiki hii, ni mwaka huu ni mwaka huu, ni mwezi huu ni mwezi huu. Hayo mambo tumekataa. Natangaza ni ahadi na kutimia kwa ahadi. Natangaza ni covenant na kutimia kwa covenant. Natangaza inatimia in the mighty name of Jesus. No more struggling. No more tears. No more tears. Nimekataa your downfall. Nimekataa your downfall. You are not going to fall. You are not going to fall. You will arise in the name of Jesus. Kuliko uende chini tena, ninakusimamishia hapo na ninatangaza sasa, chomoka sasa, inuka sasa, pokea. Father, I thank you. Ulituambia hatutaaibika Bwana. Baba, ndizo hizi aibu. Ulituambia hatutaaibika Baba. Angalia hii aibu Baba. Ulituambia utasimama Baba. Jehovah, remember your word. Remember your covenant. Remember your covenant. Ati Mungu alisema nimeona. Mungu alisema nimesikia. Na ndio maana nimetumana. Ninatangaza leo ni siku ya kutumaniwa na Mungu. Jehova anatumana kwa ajili ya shida hiyo. Jehova ametumana kwa ajili ya hilo tatizo. In the mighty name of Jesus. Mwinulieni Bwana mikono afanye kazi yake. Baba, ninaachilia power, ninaachilia anointing siku ya leo ya kuvunja kila roho ya delay, kila roho ya kucheleweshwa katika mambo yote. Siku ya leo I release anointing to break the spirit, to break the spirit in your life, in your life. Mambo yenu nyinyi yataharakishwa, yataharakishwa. Bwana anatia moyo wako nguvu sasa. Ngai nĩarekĩra ngoro hinya rĩu. Mungu anatia mioyo nguvu, kwa maana amechukua usukani. Pokea nguvu yako, pokea uponyaji wako, pokea amani na baraka yako. Thank you, Lord.
We thank you. Father, we thank you. Rimasherarabosai. Kama kuna wakati wameketi wasimame. Naomba kila mtu ashike mtu mkono. Tangaza leo atatendewa, tangaza kesho atatendewa, tangaza wiki tunayoingia itakuwa ya matendo ya Bwana kwake. Tangaza hajasahaulika, tangaza mambo yake yanashughulikiwa. Ona ya kwamba kuna mtu unaombea. Dakika moja tu tumalize, my friend. Ombea huyo aliyo karibu na wewe. Tangaza apokee muujiza wake sasa. Tangaza atendewe sasa in the name of Jesus. Reshatea ribaboka lekidebezikato lipeki na magindayozia jajujia jebe jishachia kajaya yekecheki ya chegegaga rikadinga ishaderia trinamoska diba Jesus. Dakika moja, muombe, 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 muombe. Yes, najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia maishani mwangu. Najua, najua leo, najua atatengeneza njia kwa huyo, najua atatokea kwa hii shida, najua atatokea kwa hii problema, najua Mungu atamuinua, najua Mungu atalipa hiyo deni, najua Mungu atamtendea, najua Mungu atamuinua. I know, I know, I know, I know. God is going to perform a miracle. I know, I know, I know. This is your time. This is your day. This is your mother. Najua. Yes, my God. Mwambie Bwana tengeneze njia ya kutokea kwa huyo. Mwambie Bwana tengeneze njia atoke kwenye matatizo, atoke kwenye madeni, atoke kwenye huzuni, atoke kwenye kilio. Ambia Bwana tengeneza njia. Make a way, my God. Make a way, my Father. Lord, you will make a way. Lord, you make a way. Make a way today, Lord. In our life, make a way. Make a way, make a way, make a way, make a way. God, we make a way. God, you make a way. God, make a way.
Where there seems to be.
He walks away. He will make a way for me.
He will be my God. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day.
He will make a way.
He will make a way
God will make a way
where there seems to be no way. He works in ways we cannot see.
He will make a way.
He will make a way. Where there seems
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Every one of us, mikono juu mbele za Bwana. Kila mmoja mikono juu mbele za Bwana. Na kama kuna watu wameketi wasimame. Sema Jesus! Jesus! Make a way! Jesus! Make a way! Jesus! Make a way! Jesus! Make a way!
Njia inatengenezwa yako ya kutokea. Hapa ulikuwa hautawahi jipata tena, na wale waliokuwa wamekawia na baraka zako, Mungu amewacommand. Roho ya kuchelewa cheleweshwa haitakuwa na mamlaka tena juu ya maisha yako, haitakuwa tena na mamlaka juu ya maisha yako, haitakuwa tena na mamlaka juu ya maisha yako. Go and receive. Go and receive. Receive today. Receive tomorrow. Receive that week. Receive on this month.
I receive.
Receive.
I receive.
Receive.
I receive.
Kuna mtu Mungu anaponya ugonjwa wa tumbo ambao umemsumbua shahilahanda rekiebegenda. Kuna mwingine ninasikia mgongo, sijui mgongo umekuwa namna gani, lakini ni mgongo pande moja, but God is healing you now in the mighty name of Jesus. Pekeyerevazanda. Jesus, pain, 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 pain. Hiyo pain inaondoka in your left side ya kifua chako na inasumbua mpaka pande moja ya bavu zako. That pain inadisappear dakika hii in the mighty name of Jesus. Kila mmoja ambaye ni mgonjwa hapa, receive your healing, receive your healing. Na kama kuna mtu wenu mgonjwa, pokea kwa ajili yake, pokeeni uponyaji, pokeeni afya. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, Master. Yes, my Lord. Namsikia Baba akisema yamekwisha. Imekwisha. It is finished. Imekwisha. Shida yako imekwisha. Matatizo yako yamekwisha. Yamekwisha, yamekwisha, yamekwisha. In Jesus' mighty name. Ebeneza, nani kama wewe? Unaweza tukarudi.
Nainama mbele zako, wewe ni Mungu.
Ebeneza, Ebeneza, nani kama wewe? Nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Mwambie tena, Ebeneza, nani kama wewe? Nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Sema tena, Ebeneza, nani kama wewe? Nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Mwambie tena, Ebeneza, nani kama wewe? Nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Huyu mtu muliongea vizuri na mkakubaliana, alafu alipoenda akanyamaza. Hata ukituma message hajibu, ukipiga simu hachukui. Naambiwa nikwambie, ile spirit ilikuwa inafanya kazi imeshaondoka, imeshaondoka. Atakutafuta, atakwambia sorry na atakwambia muendelee. Father, I thank you. Father, I thank you.
Kuna watu watatu miongoni mwetu, nasikia Bwana akiniambia kwamba kuna kitu ulinyang'anywa na ukasikia uchungu sana, ukalia hata machozi na ukamuuliza Mungu maswali mengi sana. Mpatie Mungu siku chache, unarudishiwa kile ulichonyang'anywa. Mungu anakurudishia, anakurudishia. Thank you Lord Jesus. Mwenye alionekana anafaa sana, Mungu ameshaweka X kwake. Jiandae, maana kitarudi na kitakuwa chako, itarudi na itakuwa yako, atarudi na atakuwa ni wako, vitarudi na vitakuwa ni vyako, asema Bwana wa majeshi. Tumpigie Yesu makofi mazuri, tuseme mara tatu, Ebeneza, nani kama wewe, nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Mwambie Ebeneza, nani kama wewe, nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, Ebeneza, nani kama wewe, nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Wacha niseme ya kwamba sio wa mwisho, kwa maana Mungu anaendelea kunizungumzia, lakini hivi ndivyo Mungu anasema. Maneno walioongea, Mungu ameanza kuhakikisha ya kwamba ni uongo na hayatasimama tena, na Mungu atawahaibisha waliosimama kinyume na wewe na wakaongea wakafanya uumie na upitie hali gumu sana ya maisha. Maneno yao yote siku ya leo Mungu ameyashika, ameyaweka mahali na tayari yamekanyangwa na malaika wa Bwana. Hiyo vita imeisha. Hiyo vita imeisha. Walikuwekelea, hiyo vita imeisha. Waliongea kinyume na hiyo vita imeisha. Mara nne tumalize. Ebeneza, Ebeneza, nani kama wewe, nainama mbele zako,
wewe ni Mungu.
Ebeneza,
Ebeneza,
nani kama wewe, nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, Ebeneza, nani kama wewe, nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Sema tena, Ebeneza, nani kama wewe, nainama mbele zako,
wewe ni Mungu.
Ati Mungu anasemaje kuhusu hiyo deni? Ananiambia nikuambie. Kuna mtu ninasikia Mungu akiniambia nimwambie, na huyu ni wawili ama ni mmoja? Ni wawili. Ati hiyo deni ambayo imekusumbua hivyo, utaitwa, mtaongea na yule mtu, mwisho wa maneno atakwambia amekusamehe hiyo deni na hautalipa. Hautalipa. Kwa hivyo usiogope kwenda ukiitwa, kwa maana mwisho wa maneno, hata kama kutachafuka namna gani, wewe kumbuka nabii amekuambia Mwisho wa maneno hakuna deni, na ndivyo utakavyoambiwa, mwisho wa maneno hakuna deni. Na kuna watu wengine sita ambao mpaka haulali kwa sababu ya deni. Hiyo deni pia Mungu anasema italipwa, italipwa, ndio stress ishe na mambo yawe sawa, in the name of Jesus. Mara mbili tumalize. Ebeneza, Ebeneza, nani kama wewe? Nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza,
Ebeneza,
nani kama wewe?
Nainama mbele zako, wewe ni Mungu.
Simkubali niambie huyu anayesema ya kwamba kesho hataenda hiyo kazi. Mungu ananiambia nikwambie, nenda, kwa maana wakati wako wa kuacha kazi sio huu. Endelea na kazi, maana kuna kitu Mungu anafanya. Lakini Mungu ananiambia niwaambie, katikati yako na baraka yako kuna vita. Katikati yako na baraka yako kuna jaribu. Lakini hii vita na hili jaribu Mungu atakusaidia kuovercome na kushinda in the name of Jesus. Father, I thank you. Kila mtu amshukuru Bwana dakika moja wakati wazee wanakuja kwenye madhabahu. Tushukuru Bwana dakika moja wakati wazee wanakuja kwenye madhabahu. Father, we thank you. We praise you, we love you, Father. Wazee kwa haraka tumalize ibada. Father, we praise you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. I bless you, Lord. I bless you, Lord.